Bunge kwenye bunge hilo la kitaifa. Wabunge wa mrengo wa Azimio wamekosoa vikali hatua ya serikali ya Rais William Ruto ya kupitisha sheria ya kuitoa bunge wakati wa kubinafsisha mashirika ya serikali. Brian Mushiri na taarifa hiyo.
Huku maandamano dhidi ya serikali yakitarajiwa kuendelea wiki ijayo, idhini ya baraza la mawaziri kukubali ubinafsishaji wa mashirika ya umma umeibua hisia tofauti kutoka miungano mikuu nchini. Muungano wa Kenya Kwanza ukidai kuwa ubinafsishaji ndio njia mwafaka wa kurejesha faida katika mashirika haya, huku wanaazimio kutoka upinzani wakidai kuwa huu ni mwanya wa ubadhirifu wa fedha na ufisadi.
Now, yesterday, Mr. William Ruto backed the push to sell parastatals without the approval of Parliament. That change of law will give the National Treasury and cartels in government unchecked powers to sell institutions, some of which are as old as the nation and were put up using taxpayers' money.
Viongozi hapa wakidai kuwa serikali ya Rais William Ruto mtata, pia akidokeza kuwa wabunge wamepeana mamlaka yao ya uongozi bungeni.
And the people of Kenya must resist it.
Viongozi wa Kakamega kutoka muungano wa Azimio wakitoa maoni yao kuhusu swala ya upandaji wa miti.
The sugar mills in Western Kenya has nothing to do with the revival of those industries. It is about the land that is held by those companies. William Ruto's appetite for land is legendary, and he has found a back door to grab the land that is public land that belongs to the communities in Western Kenya.
Brian Mushiri, NTV, Nairobi.